On to the next one, bado tunaendelea na mastori mob hapa hapa kupitia SDP Online TV as we are doing always, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
Sasa hivi bwana, on trending ni story ya ALIKIBA na mke wake. Tunasema mke wake kwa sababu mambo bado hayajawa official.
Yeah. Hawajapeana talaka bado, sio?
Ehe. Utakumbuka vizuri kabisa kuanzia mwaka jana ALIKIBA na mke wake walikuwa hawako vizuri, kitu ambacho kilisababisha pia tukamwona Amina kwenye mahakama za kule nchini Kenya akiwa anafuatilia talaka yake kwa ALIKIBA.
Mm. Yeah.
Tukajua yameisha kwa sababu birthday ya ALIKIBA pia ya Amina ambaye ni mke wake na ALIKIBA, tuliona ALIKIBA alimposti akamuishi yes birthday, happy birthday sijui na nini hivyo.
Mm. Mm. Alimuishi. Mm.
Lakini sasa hivi nimekuja jipya kavu kabisa.
Mm. Kafanyaje tena Amina?
Imagine, imagine Bi Amina amechoshwa na hii kitu mpaka akaamua kuja hadharani kupitia Insta story yake akasema kwamba anataka taraka yake kwa ALIKIBA.
Bi Amina. Okay. Na hii inaweza ikawa imesababishwa kutokana na ALIKIBA siku za hivi karibuni ameonekana akiwa karibu sana na Niffer, eh?
Hivi.
Inawezekana ni hiyo, watu wengi wanasema ni moja ya sababu, kwa sababu kama ALIKIBA kajibebisha bebisha sana pale. Na ukijaribu kuangalia alichokizungumza Amina, anasema kwamba ALIKIBA yuko free na mambo yake, kuendelea na mambo yake.
Yes.
Yeye anabanwa kisa hana taraka, kwa anataka ALIKIBA asaini haraka ili nawe awe free na mambo yake. Kwa hiyo ile inawezekana imemchanganya sana Bi Amina ile.
Kwani ALIKIBA alikuwa mawapi lakini jamani? Mbona bidada anaongelea tena maumivu?
Mm.
Anyways, lakini Amina kwa nini anakujaga wakati ambao ALIKIBA anakuwaga karibu tu na watoto wazuri? Sasa hivi yuko karibu na Niffer ndo amekuja.
Mm. Kwamba anamuonea wivu.
No, kuna kipindi pia alishaiamsha ili hapa nikotana na ALIKIBA alikuwa karibu na Nador. Kipindi cha video ya Utu.
Mm.
Pale ndo mambo yakaanza, taraka yangu sijui na nini, wakakaa kimya.
Ana wivu.
ALIKIBA amekuja karibu na Niffer, amerudi tena.
Mm.
Kwani nini lakini?
Sema nimependa ALIKIBA.
Yes.
Ni kama ameanza kuelewa wabongo wanataka nini, kwa sababu amejibu kwa mara ya kwanza. Yaani baada ya ile issue kutokea, ALIKIBA amekuja kajibu pale kwamba kwanza mwanamke ambaye ni wife material huwa ni mwanamke ambaye unaulizwa kwamba hivi huyu alimpendea nini huyu?
King Kiba. Yaani ukimwona ALIKIBA hapo mpenda nini ndugu yangu?
Yaani ukiona wewe una huyo mwanamke wa design hiyo, ujue sio wife material kwa mujibu wa ALIKIBA. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Amina sio wife material. Ama
Kiba. Simefunga ndoa na watoto wawili. Hivi kwa nini lakini ndoa zinakuwa haziendi sana? Imagine tokea mwaka 2018 alafu wameweza kusumbuana mwaka 2020.
Wasanii wanapitia changamoto sana kwenye mahusiano.
Sasa.
Kutokana, yani ndio upate mtu ambaye atakuelewa kwamba maana huyu ni msanii, anapendwa na watu wengi, atakutana na watu wengi, muda mwingi hatatumia na mimi.
Okay.
Sasa wanawake hapo ni mtiti.
Ndo muziki unapoanzia. By the way, nimeona pia ALIKIBA kuna namna kama amemunfollow Niffer.
Mm. Mm. Come on follow. Kwamba anataka kusalenda sasa.
Sasa kwamba anyways mama, sawa.
Bana.
Basi kwani shida ni nini? Ni kumfollow.
Kwa sababu unajua ALIKIBA hakuwahi kumfollow mtu yoyote. For the first time akamfollow Niffer.
Na by the way ilikuwa ni biashara.
Mm.
Ilikuwa ni biashara tu kuuza zile t-shirt na nini na ule ugari ile Samakiba.
Kuelekea show yao ile ya Samakiba. Yeah.
Kwa hiyo shida ilikuwa wapi lakini jamani?
Mm.
Anyways, tuwaombee jamani. Wana watoto wawili sasa hivi. Kwa hiyo mambo yakikaa vizuri, mambo yatakaa vizuri kwao pia, lakini kama ikishindikana kabisa ALIKIBA imfanye kitu basi. Simpe mtu taraka. Kwani shida iko wapi?
Mm. Kama unampenda bado kaza mzee wangu.
Sasa nimesema sio wife material. Sio tukubali hapa. Ampe taraka yake mambo yaendelee.
Alafu unajua sisi Waislamu ni talaka hizi. Kwa hiyo tunaweza tukatoa moja bado akaendelea kuwa wife. Tukiona anasumbua anatoa ya pili.
Lakini
Ya tatu hatutoi.
kwani Amina yeye anataka kusemaje? Kwamba anataka kuolewa na mtu mwingine?
Amina atarudi tu kwa Kiba. Mimi nipo.
Kwamba anataka kuolewa na mtu mwingine?
Mimi naamini hivyo. Atarudi tu.
Anasema amechoka kukaa kwenye kivuli cha mke wa mtu, like kuna vitu anataka kufanya lakini anashindwa kufanya kwa sababu anasema huyu ni mke wa ALIKIBA bwana.
Hawezi mpaka talaka tatu ndo hapo sasa kuanzia leo ruksa kuolewa na mtu mwingine.
Anyway, sisi King Kiba hatujamzoea kwenye mambo kaa haya hapa. So kae wa sort out afu safi tu.